Hello, mi naitwa Margaret, ndo nilikuwa na Alan, nilikuwa mimi, Alan na dadangu mwingine anaitwa Agnes. Juliana, tulikuwa Juliana Hotel kule Africana. Kwa hiyo baadaye tumekunywa, tumekunywa, ukafika muda wa kwenda nyumbani. Tukaenda, Alan akasema atupeleke atudrop. Sio mbali na hapo Juliana, ni hapo Jogoo, kituo kinachofuata baada ya hapo Africana. Kwa hiyo akatupeleka hadi nyumbani. Alipofika nyumbani, mimi hapa nikashuka, nikafungua geti, akaingiza gari, akashuka Alan na dadangu. Alitaka kumsalimia mama ambaye alikuwa hajalala bado, akamsalimia, wakaongea stori mbili tatu. Muda wa kuondoka ulivyofika, Alan akaniambia niende nikamfungulie geti ili atoke. Kwa hiyo nikaenda kwa ajili ya kufungua geti na kulifunga. Basi sasa nilikuwa nimemuomba pesa ile, si unajua ile kikakakaka ile, naomba niachie pocket money kidogo. Akaniambia basi njoo nje tuongee. Kwa hiyo akawa anarudi reverse, ile akarudisha gari yake reverse, mimi nikarudisha geti, nikatoka nje. Ile natoka nje sasa, ile natoka nje, sorry. Samahani nilikuwa barabarani hapa. Ile natoka nje ile nikakuta I mean no sorry. Ile natoka nje nikaenda nikasogelea pale kwenye gari lake. Sasa kwa mbele ambako ndo alikuwa anaelekea, kulikuwa kuna gari ambayo ilikuwa inapandisha kwa sababu ni kimlima, unashuka ni kibonde I mean. Kwa hiyo gari ilikuwa inapandisha, ilikuwa inaenda upande wa kulia kutoka pale alipokuwa Alan. Basi ile gari ikapita tena, kukawa kuna gari nyingine tena inatokea nyuma ya gari la Alan ambayo ndio hiyo Land Cruiser. Hiyo Land Cruiser ni rangi kama ya kaki hivi, au naweza nikasema kama brown au gold, yani hizo rangi hivyo. Basi sasa mi nikamwambiaje Alan, kuna gari nyingine nyuma, sogea hivi mbele uipishe hiyo gari. Alan akasema mbona njia ni kubwa sana? Nikamwambia wewe sogea mbele ili kuepusha ugomvi. Basi akasogea. Aliposogea ile gari ikasogea tena. Hapo kumbuka alikuwa anapiga reverse, bado hajakata ile kona ya kwenda alikokuwa anaenda, alikuwa bado anarudi reverse ili aweke gari vizuri. Kwa hiyo ili kulipisha ile gari, kwa hiyo akawa tena anarudi kama ametoka getini, akawa anarudi kama huko getini huko. Basi sasa mimi nikamwambia sogea tena, mbona hii gari inasogea? Akasema mbona njia kubwa, akapanic. Nikamwambia tuepushe ugomvi sasa hivi usiku nini hivyo. Kwa hiyo tusogea. Akasogea. Alivyosogeza akashuka. Yaani alivyosogeza tu akananiliwa, akaweka parking akashuka. Alivyoshuka na yule mtu kwenye hiyo Land Cruiser aliyekuwa na drive na yeye akashuka kwenye gari. Alivyoshuka akaa anauliza, akaangalia kama usalama, akaangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, akaanza kwani vipi? Alan naye akamuuliza kwani vipi? Na mimi nikamuuliza kaka, kwani vipi, mbona tumekupisha afu hujapita? Hakujibu. Hey, sasa ile nadi ile ninavyoongea na yule kaka namuuliza, nageuka hivi namgeukia Alan mbele nimwangalie. Naona watu wameshazunguka gari, wawili huku pembeni yetu wawili na nyuma yangu mimi walikuwa wawili, kwa sababu Alan alikuwa ameegemea gari lake. Kwa hiyo walikuwa watu kama saba hivi, wale wawili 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 na huyu mkaka huyo wa pembeni, huyu ambaye alikuwa ameshuka mara ya kwanza. Basi wale sasa wakamvamia Alan, wakaanza kumpiga Alan, akaanza kusema Mage nisaidie, Mage nisaidie. Sasa mimi nilikuwa yani sijui cha kufanya pale, nilikuwa tayari nishachanganyikiwa. Ndo yule mkaka aliyeshuka yule akawa ameshika bastola, akaanza kunionyesha bastola. Sasa nikamsikia mmoja anasema mchukue na huyo huyu, unaona hakutii hilo alichokuwa anaongea mwenzake. Akaniambia mimi nenda ndani, fanya haraka, ingia ndani. Kwa hiyo nikaenda taratibu kwa kunyata ndani, nikafungua geti, nikaingia, nikalirudishia, sikulifunga na komeo. Nikaingia tu ndani, ndo ile nimefika karibu na mlango nikakimbia, nikaanza kupiga kelele, mama, dada, Alan kuna watu hapo nje wanamteka, Alan ametekwa. Hivyo ndo akatoka ndani haraka haraka, wanakuja, gari limeshaondoka. Lakini pia kuna bodaboda ambao tulipiga makelele kuita mwizi, jamani mwizi, kabla hilo gari halijaondoka. Lilichukua kama muda kidogo, Hadi lilivyoondoka kama dakika 5, sio dakika 5, kama dakika 3 hivi. Yaani lilichukua muda mrefu kidogo hadi lilivyoondoka. Sasa wale bodaboda walikuwa wamekuja pale baada ya ile gari kuondoka na baada ya sisi kuita kuomba msaada, wakatokea mabodaboda, tukawasikia mabodaboda wanasema hilo gari lilikuwa, yani lilipita pale mtaani kama mara 3 hivi. Hilo gari hilo lilipita pale mtaani kama mara 3. Basi hivyo. Lakini pia tulikuwa tunatoka huko baa, wakati tuko barabarani kuna bodaboda ambayo mimi niliiona. Dada anasema kuiona, wala sidhani kama Alan aliiona. Niliona bodaboda nyuma. Design kama ilikuwa inatufuatilia, lakini sikuitilia maanani. Hivyo basi hawakuchukua kitu hao watu, wakaacha gari pale, funguo, simu yake smart, japokuwa simu ndogo alikuwa nayo ambayo ni ya line yake ya Tigo. Hapa polisi tumejaribu kuipiga haipatikani. Yeah, kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.